Ikiwa ni mwanamke wa kati ya miaka 18 hadi 40, utakuwa umejipata katika hii situation ambayo unaamka siku moja tu unapata matiti yanauma na yanauma sana, na mara nyingi utapata pengine baada ya kama wiki mbili tatu, pengine huko nyuma ulikuwa ushajamiana na mpenzi wako, or pengine hata hujajamiana na mpenzi wako, lakini matiti yanauma, na hivyo basi unakuwa na wasiwasi pengine uko na ujauzito. Hali hii ya matiti kuuma mara nyingi huwa itakutokea karibu mara mbili katika mwezi, na hii hutokana na homoni moja ambayo inaitwa estrogen, na hii homoni mara nyingi huongezeka siku chache, huongezeka katika kiwango cha juu kabisa siku chache kabla yai liweze kutolewa, ile period ambayo tunaita ovulation. So few days before ovulation, estrogen huweza kuongezeka katika mwili wako juu kabisa, na vile vile pia hii homoni huweza kuongezeka siku chache kabla ya wewe kupata hedhi yako. Kwa hivyo mara nyingi ukipata kuwa matiti yako yanauma kabisa, kuna uwezekano aidha ni yai linatoka, litakuwa linatoka siku kadhaa baadaye, au kuna uwezekano umebakisha siku chache kabla uweze kupata hedhi zako. Kwa hivyo hali hii huwa inasababishwa na hii homoni mara nyingi, na ni kwa sababu homoni ya estrogen mara nyingi husababisha zile ducts kwenye matiti yako ziweze kufura, na hivyo kutokana na kufura huko mara nyingi kunakuwa na accumulation ya fluids pale, na hivyo kusababisha yale machungu utakuwa unahisi katika matiti yako. Kwa hivyo ikiwa matiti yako yanauma, hauna discharge yoyote, hauna damu, hauna majimaji inatoka, vile vile haunyonyeshi, vile vile hauna kitu chochote ambacho kimefura ndani, uwezekano ni kuwa yale maumivu yanatokana na hii homoni ya estrogen ambayo mara nyingi inaongezeka siku chache kabla ya ovulation, yai kutoka, au siku chache kabla hedhi zako. Now, suluhu ya tatizo hili mara nyingi ni kuweza kutumia dawa za kupunguza maumivu ikiwa maumivu ni makali sana, na vile vile uweza jaribu kujikanda na maji ya vuguvugu, that is warm water, na mara nyingi huwa utapata afueni. Pia kwa baadhi ya wanawake wakitumia family planning au mbinu za kupanga uzazi, zile contraceptives, sana sana tembe, sindano na kadhalika, yale maumivu pia huweza kupotea kwa sababu zile tembe, sindano mara nyingi ziko na ile progesterone na homoni zingine ambazo huwa zinadhibiti hii homoni ya estrogen. Shukran sana kwa kutazama video hii, na ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like, acha comment yako, maswali yako vile vile, na tuweze kupatana katika video itakayofuata.